Karibuni sana. Nimekuja kutoa ufafanuzi baada ya kuona baadhi ya comment na nyingi ni zinazotokana na interview yetu jana ambayo tuliifanya Wasafi Media. Kwa hivyo tukashare some clips, videos tukielezea big picture ya mradi wetu, mradi wa Wadada Center, ambapo picha kubwa kabisa mradi huu unatatua changamoto kadhaa. Changamoto ya kwanza ni ya wanawake ambao hawana kazi, hawana biashara. Yaani mwanamke yote ambaye hana biashara, hana kazi, hana mtaji, suluhisho Wadada Center. Mradi wa Wadada Center utampatia kazi ili aweze kuanza maisha. Na hii inatokana na mimi, historia yangu, nilifanya kazi ya nyumbani na mpaka sasa hivi naamini kwamba ni mwanzo, kazi za nyumbani ni sehemu salama ya kuanzia maisha. Na of course ushuhuda ni wanawake wanaokuja kwenye kituo chetu, maelfu naweza kusema wanawake wanaokuja kwenye kituo chetu ni wengi sana, wakiamini kwamba hii nayo ni njia sahihi ya kupita, kwa sababu wote hatuwezi kupita njia ambazo wengine wanapita. Kila mtu ana njia yake ambayo anaweza kupita na bado akafika kwenye malengo yake. So that is number one vision ya mradi wetu au big picture. Yani big picture ya Wadada Center ni kuwatoa wanawake kwenye umaskini, ni kuwatoa wanawake majumbani wakafanye kazi, wasiwe tegemezi, ili waweze kuondokana na vitendo vingi vya unyanyasaji, ukatili. Unapokuwa tegemezi kwa mtu, unapokuwa mzigo kwa mtu, atakunyanyasa anavyojisikia. So that is number one goal. But number two, sasa ni kutatua changamoto ya manpower au ya uhitaji wa wafanyakazi wa nyumbani. Ya, kuna watu wengi ambao wao maisha yao tayari ni mazuri, ya wanafanya biashara zao, wanafanya kazi, lakini wanahitaji wasaidizi majumbani mwao ili waweze kupata waweze kuwa flexible kwenda kufanya majukumu yao mengine. My friend, mnajua na especially wanawake, unapokuwa huna network inasumbua. Hasa wanawake mnaelewa, unapokuwa huna mfanyakazi nyumbani, biashara haifanyiki, kazi haifanyiki. Hicho kitu mnakijua. Kwa hiyo mradi wetu namba 2 unalenga kutatua hiyo changamoto kwamba katika level ya huduma majumbani kuwe na wafanyakazi wazuri wanaojielewa, wanaojitambua, na ndio hapo tunapokuja kwenye hizi levels. Tuna smart dadas, tuna professional dadas. Of course tuna wale traditional hawakwepeki kwa sababu ya gharama za maisha pia. Lakini hakuna mtu ambaye asingependa kuwa na dada anayejielewa, anayejiongoza, anayejisimamia, ili unapomwachia majukumu nyumbani anaweza kuhandle vizuri. Hakuna mtu ambaye anataka atoke na stress kazini, aje na stress tena nyumbani, akute mambo hayajafanyika, vururu vururu. Hakuna mtu anataka hicho kitu. Kwa hiyo changamoto tunayojaribu na tunaweka jitihada kubwa sana ni kuhakikisha kwamba hawa wadada wanaopita katika mradi wetu wa Wadada Center wanaichukulia hii kazi kwa userious unaohitajika kama kazi nyingine, na tumeweka mifumo ambayo mfano hata dada kama anataka kuacha kazi asikurupuke tu akabeba begi lake huyo akaondoka. Hapana, aweze kutoa notice ili tuweze kujiandaa, tuandae dada mwingine, bosi naye aendelee kufanya majukumu yake. Yaani sio tu dada amelala, ameamka, anabeba mabegi anaondoka, anavuruga ratiba za watu ya. Kwa hiyo hiyo mifumo yote tunayojaribu kutengeneza ni ili tutatue hilo tatizo au uhitaji wa watu kwenye kupata misaada ya wafanyakazi, ya msaada, yani it is sio msaada bure, but kwamba uwe na mtu sahihi ambaye atafanya majukumu nyumbani ya. So hapo ndipo tulipo ya, na sio kazi rahisi, sio kazi rahisi hata kidogo, katika jamii ambayo imejaa watu ambao hawana utamaduni wa kufanya kazi kiprofessional, kiweledi. Unajua, unapoingia kwenye business, unapotaka kulipwa mshahara, that is business. Hiyo ni biashara ambayo unatakiwa uwe serious nayo, ambayo unatakiwa uiheshimu, ambayo unatakiwa ufuate utaratibu, usifanye tu vitu kienyeji yenyeji. Sasa Kwa kundi hili la wafanyakazi wa nyumbani kuwafundisha hivyo vitu ni changamoto, sio vitu rahisi. Ndio maana bado pamoja na mikataba tulionayo, makubaliano tulionayo, bado kuna baadhi ya wachache uwaga wanaweza tu kuamka na kubeba mabegi kaondoka. Kazoea malezi na makuzi, hajui professionalism ni nini, hajui yani kufuata utaratibu ni nini, hajui kama bosi ana ratiba zake, hajui kama sisi Wadada Center pia tuna ratiba zetu, kwamba alishaingia kwenye system, kwenye mfumo, kama kuna changamoto yoyote inampata basi anatakiwa afuate utaratibu. They don't know, ama wanajua lakini wana act kama yani like they don't care, sijui naelewa. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inatokana na upeo mdogo na watu hawataki kujiongeza. Unajua, unaweza ukazaliwa ndio kupata bahati ya kusoma vizuri na nini, lakini kadiri unavyokuwa maisha yanakufundisha na lazima uadapt jinsi maisha yanavyokufundisha. Umekuja kwenye taasisi, umeelekezwa jinsi ya kuwa professional, lakini bado mtu unataka kubaki tu vile vile, umezoea kufanya kazi kijinga jinga au yani unaelewa, bila kufuata taratibu, you'll never grow. Hautakuwa, hauwezi kufika stage ambazo sisi tunasema tulikuwa wafanyakazi wa nyumbani tumeajiriwa mishahara 5,000, but now tunamiliki, tuna vitu tunamiliki, right? Tunafanya, tuna biashara zetu tumeanzisha, wajasiriamali na tuna maisha yetu na tunaendesha maisha yetu bila stress. Huwezi kufika hiyo level kama hutaki kujiboresha, kama hutaki nafikiri hilo neno kujiboresha linatosha sana, kwa sababu kujiboresha ni kujiongezea value, kujiongezea thamani katika kila engo, kuanzia kwenye ujuzi wa kufanya kazi, lakini na taratibu ya sio tu ujuzi wa kufanya kazi then basi, ujuzi lakini na zile tabia ambazo zinatakiwa ziendane, yani attitude zako na vitu vingine vya namna hiyo. Yeah, so tunaendelea na hiyo kazi. Of course ndio area ambayo niliona kuna fursa kubwa sana, kwa sababu wanawake kwa idadi kubwa hawana kazi, hawana biashara, hawana mitaji, bado wengine wanaendelea na ule ujinga ujinga wa kuamini wanaume ndio wataendesha maisha yao. Kwa hiyo hiyo ndio area ambayo mimi kwangu ni fursa kuwaelimisha, kuwatoa huku waende wakafanye kazi. To me it's a big opportunity, na ndio maana nafanya kila siku, kwa sababu to me it's a business. It's a business, na biashara ni kuona matatizo ya jamii na kuyatatua. So sasa hivi kuna shida hii kubwa ya kwamba kupata professionals, wanawake wenye ujuzi very high quality ya utoaji wa service na ujuzi wa ufanyaji wa kazi, nayo ni tatizo. Kwa hiyo hiyo inatupelekea wapi? Inatupeleka sasa kufanya training, kutoa training kwa wale ambao watataka kupata ujuzi wa juu ili waweze kupata hizi kazi zenye mishahara ya juu. Kama unavyoona kuna kazi tunatangaza hapo za mishahara 500,000, 400,000, 300,000, zinachukua muda mrefu sana kupata watu, kwa sababu watu wanaokuja ni watu wale wale ambao ni wa 30,000, 40,000, 50,000, wanataka watoke wa jump tu bila kujiongezea thamani yoyote, value yoyote, wanataka waanze kulipwa hiyo mishahara. Haiwezekani. Maisha yako hivyo hayaendi hivyo. Kwa hiyo kwetu sisi hiyo tumeiona kama fursa ya kutoa trainings kwa kushirikiana na wataalamu. Ya, na ndio maana nilisema fursa ya kwanza kubwa kabisa ni kwa wataalamu ambao tutashirikiana nao, wataalamu eneo la mapishi, wataalamu eneo la malezi, wataalamu eneo la housekeeping, wale wabobezi kabisa ambao mna ujuzi wa hali ya juu, njooni tufanye kazi ya kuwatrain hawa wanawake waliozoea kufanya kazi hizi kikawaida kawaida, tuwape maarifa, tuwape ujuzi ili tuweze kuwapeleka kwenye hizi level za juu za mishahara. Kwa hiyo bado naendelea kukaribisha wataalamu, bado niko kwenye stage ya kutafuta wataalamu, right? Kwenye mapishi kwa sasa madarasa training zetu zinaweza zikaanza, kwa sababu kwenye mapishi tayari tumepata wataalamu wa mapishi wako vizuri sana. Kwa hiyo kwa wale ambao watataka na katika haya maeneo matatu, of course eneo la mapishi ni nyeti, watu wengi wanataka kula vizuri, wanataka kuajiri wadada ili wawapike vizuri. Kwa hiyo mtu ambaye atapata training ya mapishi kupata hizi kazi za mishahara ya juu kwetu ni rahisi sana, kwa sababu sisi wenyewe tutakuwa tumejihakikishia kwamba tumemtrain vizuri, anajua kupika vizuri. Kwa hiyo kumpeleka kwenye mishahara ya juu kwetu tutakuwa tuna hiyo confidence. Sehemu nyingine ni ya malezi ya watoto. Bado tunahitaji mtaalamu wa malezi, hatujapata mtaalamu wa malezi, hatujapata. Kwa hiyo kama kuna mtaalamu yeyote wa malezi hapa, hii ni fursa, njoo tufanye training, tuwafundishe, tuwape ujuzi wa malezi wanawake ambao wanakuja kwenye hizi kazi za nyumbani, ili waweze kuqualify kuwa wataalamu wa malezi.
Tunafanya training. Kuna watu wengi sana maofisini, makazini wanafanyiwa training katika kujiboresha kwenye zile kazi wanazozifanya. So hata kwenye hizi kazi za nyumbani we can do that. Tunaweza tukawa train vizuri, wakaelewa, wakaongeza thamani, then wakaenda kupata hizi kazi. Kwao hicho ni kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kutolea ufafanuzi. Cha mwisho, nimeona watu wanashindana kwamba kazi ya nyumbani mshahara wa 500,000. Ndio maana niliposti nikasema, unajua kwenye haya maisha bana, jifunze kusema sina hela, usiseme hakuna hela. Ya, jifunze kusema sina pesa, sio hakuna pesa. Hakuna pesa hao? Usipende kugeneralize vitu. Ya, jizungumzie wewe. Mishahara 500,000 tuko hapa tunatangaza muda mrefu, yaani kitu ambacho hakuna, sio kwamba hakuna pesa wala watu hawawezi kulipa. Kitu ambacho sasa hivi sisi tunaweza kuzungumzia ni kwamba watu wenye ujuzi hao ndio shida. People they are ready to pay. Kuna watu wanataka good service. Kuna mtu dada wa 200,000 anakwambia simtaki, dada wa 300,000 anakwambia simtaki, nataka top yule wa 500,000. Na huyo ndio tunahangaika kumtafuta. Wengi wanaokuja hapa bado ni wale wa level za 200,000, 300,000, wengine hata 100,000. Anajitokeza kwa ujasiri kabisa, anataka akalipwe 500,000. Anapoingia kwenye interviews, katika kuangalia uwezo wake wa kufanya hizo kazi, vigezo na nini, hakuna kitu. Kwa hiyo sasa hivi sisi Wadada Center tunachosema ni kwamba sio kwamba hakuna watu wanaoweza kulipa vizuri, ni kwamba kuna wengine ambao wamekuwa disappointed kwa sababu wale ambao walituaminisha kwamba uwezo wanao wameenda kule wametuangusha. Wameenda kule, mtu anafanya kazi ni professional ambaye analipwa 300,000 na cheti anacho. Utashangaa amesoma chuo gani hicho? Amekuja na cheti, ametoka chuo, amesomea, then anaenda kazini, bosi anakwambia nilikuwa na dada wa 100,000 hapa ambaye yuko mbali sana kuliko huyu professional ambaye umeniletea. Na ndio maana sisi tukaona sasa kuna haja ya kwenda kwenye trainings ambazo tutazifanya intensively, ya deep kabisa, ambazo sasa hizo ni za kulipia, ya training zetu ni za kulipia, na tutazifanya very deep, tuhakikishe kabisa kwamba hawa watu wamepata training. Hizi za kwetu, hizi za kawaida wadada wanaokuja hapa, hizo sio deep training, sio training zile ambazo ni intensive, ni training za kawaida ambazo zinaendana na vigezo vile ambavyo tumeviweka kwenye mishahara. Lakini kwa kweli mpaka sasa kwa changamoto tunayopitia, kuna haja ya kuanzisha proper trainings kwa ajili ya kuweza kuwajengea uwezo mkubwa wa kwenda kufanya hizi kazi. Ya, kwa hiyo ndugu zangu, au biashara ya kusema eti unashangaa mtu analipa 500,000 kazi ya nyumbani, na uhakika nyinyi mnaoshangaa shangaa hapa ndio wale mnaolipa 20,000, 30,000. Kuna watu wanataka good service, kuna watu wako tayari kulipia huduma nzuri, na nafikiri sasa kazi kubwa ya kibarua tulicho nacho ni kuweza kutoa hiyo service, kwa sababu wao kulipa they are ready, wako tayari kulipa. Na tumepata, hatuwezi kusema kwamba tumepata wafanyakazi wengi kwenye level ya juu, ni wachache. Wengi bado ni hawa wa laki laki hawa. Wanawake wengi wanaokuja ni hawa wa laki laki, kidogo dogo 200,000. Lakini kwenye 300,000, 400,000, 500,000 bado uwezo, ujuzi bado. Kwa hiyo kama ni changamoto, basi ujipe changamoto ya kujiongezea maarifa na sio kukimbizana tu na certificate. Wewe ukipata cheti unajiona wewe tayari. Unapokuja kufika kazini unaanza kutoatoa macho, unaambiwa fanya hiki hujui, fanya hiki hujui, cheti unacho. Sasa cheti ulipataje? Hichi cheti yani ulikitafutaje? Yani una concentrate kwenye kupata cheti badala ya kupata ujuzi. Hapo ndipo Watanzania wengi tulipo. Hivi vyuo vyetu vingi na elimu zetu zina watu wana concentrate sana kupata maksi na vyeti, lakini ujuzi zero, ujuzi hakuna kitu. Sasa sisi tunataka kupitia Wadada Center, no, sio biashara za vyeti, tunataka tuone watu wenye ujuzi ya. Kwa hiyo hata ukija na cheti hapa inabidi uende kwenye ujuzi, tuhakikishe una ujuzi, upite kwenye training ili sisi tupate confidence ya kupeleka kazini. Otherwise tunawadisappoint wao mabosi waajiri ambao wanahitaji huduma nzuri, tunawadisappoint. So hicho ndio kikubwa ambacho nilikuwa nataka kukizungumzia kwenye video hii, na nina imani utakuwa umeelewa. So karibuni sana.
Wale wataalamu katika eneo la malezi. Of course mapishi tunao, lakini bado tunaendelea kuacha hiyo window open. Kwa hiyo malezi, mapishi, masuala ya housekeeping, it's a big opportunity, ni opportunity kubwa. Karibuni tushirikiane tuweze kutoa trainings kwa hawa wanawake wadada wanaokuja Wadada Center ili waweze kuqualify vizuri kupata kwenda kutoa huduma nzuri kwa waajiri wao. Yeah. Na wale ambao mnataka kupata hizo training, muda sio mrefu nitaanza kuweka utaratibu. Yeah, ndio tunajipanga kujua gharama zitakuwaje, kwa muda gani, ndio tunajipanga. Kwa hiyo soon nitaanza kusema ni kwa utaratibu gani tutafanya hizo trainings, gharama zake zikoje. Kwa hiyo endelea ku keep up na Joyce Kiria Official peji zangu ya, niko hapa Instagram, niko TikTok, niko Facebook ya. Yeah, so guys, ndio hivyo, niwatakie siku njema.